Kutaja hapa nani na nani mnafanya biashara hizo, lakini nina taarifa hizo. Tujitizameni mara sita.
Katika hatua nyingine, Rais Samia Suluhu Hassan amewataka wazazi kuacha watoto wao wasome, ambapo ameonyesha kusikitishwa na watoto wanaowakuta barabarani wakati wa ziara badala ya watoto hao kuwa madarasani wakisoma.
Tumejenga shule hizi nyingi sana, lakini pia tumeondoa gharama kwa wazazi kusomesha watoto kwa jina la elimu bure. Lakini elimu hii niwaambie sio bure, ni elimu inayolipiwa na serikali. Serikali tunalipa kwa ajili ya watoto wetu. Niwaombe sana wazazi wenzangu, waacheni watoto wakasome. Madarasa haya tunayoyajenga, shule tunazozijenga, walimu tunaoajiri ni kwa ajili ya watoto wetu hawa. Sasa waacheni watoto wakasome. Inasikitisha, unapita kwenye ziara, saa za watoto kuweko shule, unakuta watoto wengi wanazubazuba njiani na hawako shule. Niwaombe sana ndugu zangu, waacheni watoto waende wakasome. Serikali inaingia gharama ili watoto wetu wasome.
Awali akizungumza, Waziri wa Kilimo Hussein Bashe ameeleza changamoto wanayokutana nayo wakulima wa mpunga kwa wawekezaji wanaonunua mpunga kutoka kwao.
Ukijaza gunia la mpunga debe 10 ni zaidi ya kilo 150. Wanainunua kwa shilingi 80,000. Jana umenipa maelekezo Mheshimiwa Rais kwamba NFRA ije, na tumekuletea mapendekezo Mheshimiwa Rais, ukiidhinisha tutatekeleza mapendekezo hayo, kwamba wakulima sasa wa Kilombero na maeneo yote haya yanayolima mpunga, serikali itaanza kununua mpunga kuanzia mwezi huu wa 8, na bei tutakayotoa gunia ambalo wao wanalipima kwa kilo 140, 150 kwa shilingi 80,000, ukiiridhia ile bei tuliyokuletea mapendekezo Mheshimiwa Rais, tutalinunua gunia hilo kwa shilingi 140,000 sisi.
Bei ya mpunga sasa hivi ni ndogo, gunia 80,000, 70,000, nasema uongo? Na ile tozo ya ushuru ni tatizo, geti la Idete, uongo kweli? Kama tozo ni 3%, sisi hatukatai kulipa ushuru, mtu asipotoshe Mheshimiwa Rais. Tuko tayari kulipa ushuru wa utaratibu. Gunia lilivyokuwa linauzwa 200,000, tulilipa shilingi ngapi za mpunga? Sasa hivi gunia shilingi 80,000, tunapaswa kulipa shilingi ngapi?
Agnes Kibona, EATV.
Naam, asante sana Agnes Kibona kwa ripoti.